Mambo vipi, nakukaribisha tena kwenye episode nyingine ya The Wealth Building Podcast wiki hii hapa ya The Wealth Building Academy, ukiwa nami your favorite wealth building coach, Coach G, ambaye pia ni mwandishi wa kitabu cha Your Money, Your Freedom. Kitabu hiki hapa ni a simple guide to building wealth and living free. Kama wewe ni mtu ambaye you just want to build wealth, unataka kupata uhuru wa kifedha, this is your guide. It's a simple guide, hakina siasa, hakina mambo mengi. It's called a simple guide for a reason, kwa sababu kama unavyokiona ni kidogo, hakina siasa kabisa wala kona kona. Tumehit the point straight just like that. Na sasa hivi unaweza kukipata kwa shilingi 15,000 tu badala ya shilingi 30,000. Kupata kopi yako, tafadhali hakikisha kutuma message WhatsApp kwa namba zinazoonekana kwenye screen yako. Leo kwenye episode nyingine ya The Wealth Building Podcast tunaangalia ni namna gani unaweza kutumia mshahara wako kujenga utajiri. Yes, inawezekana. It is possible kwamba unaweza kutumia mshahara wako kujenga utajiri kabisa kabisa kabisa. Unahitaji tu kujua ni nini ufanye na mapato yako hayo na mshahara wako huo ili uweze kujenga utajiri kutumia mshahara wako. Najua wengi tunaona kama ni kitu hakiwezekani kwa sababu ukikiangalia kipato chenyewe kinakuja alafu kinakataa. Wakati mwingine hakitoshi hata bills. Kwa hiyo unaona ni namna gani, unajiuliza ni namna gani, what is she talking about? Utanielewa tu baada ya dakika chache kwamba unaweza kutumia mshahara wako na kuna watu wametumia mishahara yao kujenga utajiri kabisa kabisa. It is possible. Inawezekana. So kitu cha kwanza ambacho unaweza kufanya ili kutumia mshahara wako kujenga utajiri na kupata uhuru wa kifedha ni kuwekeza kwanza. Kila unapopata mapato, kujenga nidhamu ya kuwekeza kwanza. Kabla ya kutumia fedha zako kwenye matumizi mengine yoyote yale, lazima uhakikishe kwamba unakupa kipaumbele kuwekeza, kuinvest. Unakupa kipaumbele kuwekeza. Narudia tena, unakupa kipaumbele kuinvest. Unaamua kwamba labda 20%, 30%, 40%, asilimia hata 50 ya mapato yako utapeleka kwenye kuwekeza. Utapeleka kwenye kuwekeza. Sehemu mbalimbali zilizoko za uwekezaji. Hivyo utajipata kwamba ndani ya muda fulani, baada ya muda fulani, utakuwa umejenga utajiri wako. Kitu kingine cha pili unaweza kufanya na mshahara wako ili kujenga utajiri ni kutumia mshahara wako kuongeza vyanzo vya mapato. Iwe ni unaongeza vyanzo vya mapato, iwe ni biashara, iwe ni kuwekeza kama nilivyosema kwenye point ya hapo awali, lakini unatumia mapato yako yale yanayotokana na mshahara wako kuongeza vyanzo vyako vya mapato. Iwe ni unachukua sasa unaenda kuanza kufungua biashara, lakini jambo la msingi ni kuhakikisha kwamba unaongeza vyanzo vya mapato. Vile vyanzo vya mapato vinapoongezeka, maana yake hata uwekezaji wako utakuwa sasa unaongezeka, kwa sababu hutegemei mshahara tu peke yake kuwekeza. Utakuwa una vyanzo vingine vya mapato ambavyo navyo unaweza kuchukua asilimia fulani ukaendelea kuwekeza. Kwa hiyo in the long run, ndani ya muda fulani utajikuta kwamba umeweza kabisa kujenga utajiri na kupata uhuru wa kifedha kutumia mshahara wako. Unajua kosa linaanzia pale ambapo unauchukulia mshahara wako poa, unauchukulia mshahara wako ama umeshakuwa na ile mentality, mindset ya kwamba mshahara wenyewe hautoshi, au tu umesharidhika na ile hali ya kwamba mshahara ni wa kulipa bills peke yake. Hiyo hali ikikukaa itakuwa ni ngumu sana kukusaidia, lakini ukikubali kuachana na hiyo hali ukaona kwamba unaweza kufanya zaidi na mshahara wako nje ya kulipa tu bills na madeni, basi macho yatafunguka, utaona kwamba you can invest. Unaweza pia kipato chako hicho kidogo kidogo ukaanza kuongeza vyanzo vya mapato kidogo kidogo kutegemeana na ukubwa au udogo wa mshahara wako, basi hivyo ukafikia lengo lako la kupata uhuru wa kifedha na hata kujenga utajiri kwa ajili yako na vizazi vyako. Jambo la tatu ambalo unaweza kufanya na mshahara wako ili kujenga utajiri na kupata uhuru wa kifedha ni kuwekeza kwenye mali ambazo zinakuwa. Tunasema growing asset. Hizi zinaweza kuwa ni hisa, zinaweza kuwa ni Uwekezaji sehemu mbalimbali ambapo kuna ukuaji. Uwekezaji sehemu mbalimbali ambapo kuna ukuaji. Uwekezaji kwenye mali zinazokuwa. Unapokuwa mfanyakazi uliyeajiriwa, achana na kuwekeza kwenye mali ambazo hazikui au zinachukua muda mrefu sana kukua. Hizo zitakuchelewesha, lakini ukipata maarifa sahihi, kunazo asset, mali ambazo zinakuwa haraka haraka. Kwa hivyo zinavyozidi kukua, tafsiri yake ni kwamba zinazidi kukuinulia utajiri wako. Kwa hiyo kwa mambo haya matatu ukiyazingatia ukayafanya kama mwajiriwa, utajikuta ya kwamba umeweza kabisa kukua kifedha, umeweza kupiga hatua kifedha, umeweza hata kupata uhuru wa kifedha na hata kujenga utajiri kwa kuamua tu kufanya haya mambo matatu, na mwisho mshahara wako ukawa unao manufaa, mshahara wako ukakuletea manufaa. Ni hayo tu kwenye episode ya leo ya The Wealth Building Podcast. Ni matumaini yangu ya kwamba umenufaika na episode hii hapa. Tafadhali usiache kushare episode hii hapa na ndugu jamaa na marafiki, na pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.